Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, natumai kwamba mzima afya. Karibu sana kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023, zikiwa zimebaki ni siku chache tu kwenda kuaga mwaka 2023 kuweza kukaribisha mwaka mpya mwaka 2024. Lakini pia natumai kwamba mzima afya, lakini kama una changamoto ya afya na kuomba kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na uweze kurejea kwa kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki yako kila siku. Bana, leo kuna taarifa inatoka hadi kule katika upande wa klabu ya Singida Fountain Gate ambapo imeweza kupiga hesabu za kuweza kumrejesha Peter Banda ambaye huyu ni raia kutoka kule nchini Malawi ambaye pia aliweza kukipiga katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, lakini mara baada ya kuweza kuachana na klabu hiyo akaweza kurejea nyumbani kwao Malawi na kuweza kucheza katika timu huko nyumbani kwao. Lakini Singida Fountain Gate iko mbioni kukamilisha usajili wa aliyekuwa winga wa Simba Sports Club Peter Banda, huku kocha mkuu kikosi hicho Brazil Ricardo Ferreira akiachua maamuzi ya mwisho kama atapendezwa na nyota huyo ili asajiliwe ndani ya klabu hiyo Singida Fountain Gate, hasa katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kuwa Peter Banda tayari ameshafanya mawasiliano ya moja kwa moja na viongozi wa timu hiyo baada ya kuachana na Nyasa Big Bullet ya huko nchini Malawi kufuatia mkataba wa miezi mitatu aliosaini kumalizika. Mazungumzo ya awali yanaendelea vizuri, lakini maamuzi ya mwisho yatabaki kwa benchi la ufundi kama litaridhia usajili wake, ila kwetu viongozi hatuna wasiwasi na kiwango chake, ila tunaheshimu watu wa taaluma zao, kimesema kimoja hapo ya chanzo kutoka ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate. Mmoja kati ya viongozi aliweza kuzungumza swala hilo la issue nzima ya Peter Banda Kidi kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate. Lakini pia akizungumza hilo, ofisa mtendaji wa klabu ya Singida Fountain Gate Olebile Sikwane amesema kuwa kwa sasa ni mapema sana kuzungumzia swala la usajili kwa sababu bado hawajakamilisha kwa asilimia zote, hivyo muda utakapofika kila kitu watakiweka wazi kuweza kumtambulisha Peter Banda Kidi kuweza kumsajili ndani ya klabu hiyo ya Singida Fountain Gate, huku akisema wameweza kumwachia kocha wa kikosi hicho Brazil Ricardo Ferreira akiachia maamuzi ya mwisho kama atapendezwa na nyota huyo ili asajiliwe ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate. Waswahili wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, lakini pia lisemalo lipo. Lakini yote kwa yote nasema tusubiri tuone kama kweli Singida Fountain Gate wataweza kwenda kumsajili ama kumsajili Peter Banda Kidi. Mimi ni Thomas michezo wako wale watu Super Defender reporter wa Mashishi TV official Moto Msemaji kule Instagram, nenda tunapatikana jina moja la official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Tuko nenda tunapatikana jina moja la Mashishi underscore TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa, walafu wa Mingu.